Zake ni nyingi. Ndio kuna swala ya Mtume inaitwa salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husn al-khawatim. Hivi vyote tuqda bihi al-hawaij, haja zote na ghamu zote na hamu zote za mtu huondoshwa kwa swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadha al-maqam la utila alaykum, ma uridu an utawila alaykum, atakallam qalilan an qissati al-ma'ruf dhakarahu kathiru min ahli al-ilm. Tazungumza kidogo kisa maarufu wamechokitaja watu wengi katika watu wa ilmu. Kisa hichi kakitaja Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabhani katika kitabu chake kiitwacho Shawahidul Haqi fi Istighathati bi Sayyidil Khalqi. Pia kisa kama hichi amekitaja Sheikh Abdul Qadir Jailani katika kitabu chake Safinatul Qadiriya. Pia kisa kama hichi amekitaja Al-Imam Baihaqi katika Dalailun Nubuwa, na ulama walikuwa wengi, akielezea ubora na faida ya kutatua kuondosha madeni kwa kutumia swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana rajulu min ahli al-Baghdad mu'sira, kulikuwa mtu mmoja katika watu wa Baghdad amekuwa maskini, alikuwa tajiri akifanya biashara, sasa akawa ni maskini. Kad aflasa Allahu kulla min malihi, mali zake zote Mungu amezifilisi. Hata stadana duyuna, akawa anafanya madeni. Sasa wajua mtu kufilisika unaanza madeni. Akakopesha madeni mpaka mtu mmoja akawa anamdai dinari 3,000. Huyo anamdai dinari 3,000, farafa'ahu ila mahkamati lilqadhi, akasema kwa pesa zangu dinari 3,000 utakupeleka katika mahakama ya qadhi ili ulipe deni lako. Kwa hiyo alipopelekwa katika mahakama ya qadhi, qadhi akamuuliza ni kweli unadaiwa? Akasema nadaiwa ndio. Akamwambia qadhi, idhan saddid daina, lipa deni lake. Akasema wallahi ya qadhi laysa lima usaddidu qad aflasa Allahu kulla min mali, sina cha kulipa, mali zangu zimefilisika. Qadhi akasema idhan ahkumu alayka bil habsi, sasa utakwenda jela, maadamu una deni huwezi kulipa, utakwenda jela. Huyu bwana akamwambia qadhi, wallahi ya qadhi amhilni ila 30 yawma, nipe siku 30. Qadhi akamwambia fama dhamana, dhamana yako ni nini? Ana hakamtu alayka bil habs, mimi nimehukumu uende jela, unasema nikuache siku 30, dhamana nini? Huyu bwana akasema wamanati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhamana yangu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Wa kana alqadi indahu shurfat min al-iman wa ya'lam miqdar dhamanati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Qadhi alikuwa na imani, anajua daraja ya kumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo dhamana. Akasema sasa nimekupa fursa siku 30 ulipe deni la watu. Jamaa akarejea nyumbani. Alipofika nyumbani, mkewe anamuuliza vipi? Anaambia kadhi alinihukumu kwenda jela, lakini kaniacha huru. Kwa sababu gani? Akamwambia nimefanya dhamana yangu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkewe kwa kuwa anajua hana kitu na ameomba siku 30 na vinginevyo zitakwisha, hajalipa kitu, akamwambia idhan taala nusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama dhamana yako ni Mtume, njoo tumtakie rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana faltazama baita wa mihraba wa salla wa majada wa kabbara wa akthara min salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu akajilazimisha mihrabu yake akaswali akamtukuza Mwenyezi Mungu, lakini akakithirisha swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika usiku wa 27 kuamkia 28, faraa Rasulullah fil manami, huyu jamaa akampata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndotoni, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu, na Bwana Mtume akimwambia igtamamta bidini, deni lako limekuchanganya.
Alayhi.
Anasema naam ya Rasulullah, deni limekuchanganya, limenichanganya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan yakdhihi Allahu ank, Mungu atakulipia deni lako. Kisha Bwana Mtume akasema idha kana sabah idhhab ila Ali bin Isa alwazir wa qul lahu ana rasulu rasulillahi ilayka litusaddida anni dayni.
Fika asubuhi, nenda kwa Ali bin Isa al-Wazir, mwambie mimi ni mtume wa mtume wa Mungu kwako, nilipie deni lako. Ali bin Isa al-Wazir alikuwa ni waziri katika mji wa Iraki na alikuwa ni wali wa Mungu, na Mwenyezi Mungu alimpa fursa ya kuwa na mali nyingi. Kwa hiyo mtume anamtuma kwa Ali bin Isa al-Wazir. Ilipofika asubuhi, anasema fa asbahtu wa ana masrur ma sha Allah, nikamka nina furaha kwamba mtume kasema niende kwa Ali bin Isa al-Wazir, basi kutakuwa na ziada gani tena? Lakini anasema lakini rajatu ila afkari al-insaniya, lakini karejea katika fikra za kibinadamu. Fakultu fi nafsi, nikasema mwenyewe, fa kaifa idha wasaltu ila Ali bin Isa al-Wazir, vipi nikifika kwa Ali bin Isa al-Wazir nikamwambia ana rasulu rasulillahi ilay, ana rasulu rasulillahi ilayka litusaddida anni daini, mimi ni mtume wa mtume wa Mungu kwako nilipie deni langu. Fa idha saalani fama misdaqu hadhihi maqalati famadha ana ujawibuhu, akiniuliza ukweli wa maneno haya kama ni mtume kanituma nitamjibu nini? Anasema famtanatu nafsi fama dhahabtu indahu, nikajizuia sikwenda. Siku iliyofuata nikampata mtume ndotoni, akaniambia nenda kwa Ali bin Isa al-Wazir. Nikajizuia tena, nilipoamka asubuhi nikajizuia kwenda. Siku ya nne nikampata mtume ndotoni, siku ya tatu nikampata mtume ndotoni, akaniambia bwana mtume, lima lam tadhhab ila Ali bin Isa al-Wazir liyusaddida anka dain, kwa nini hujaenda kwa Ali bin Isa al-Wazir akulipia deni lako? Anasema nikamwambia bwana mtume ndotoni, fa kaifa idha saalani an misdaqi hadhihi almaqalati famadha ana ujawibu, akiniuliza ukweli wa maneno haya kama nimetumwa na mtume nitamjibu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndotoni akamjibu yule bwana akamwambia, fatuallimuhu al-imara, akikuuliza mpe dalili hii. Dalili gani? Mwambie innahu yusalli ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli yawmi ba'da tulu'i al-fajr ila tulu'i ash-shams 5000 marra wa hadha sirru bainahu wa baina rabbih wa kiraman katibin. Mwambie ana ibada ya siri ambayo yeye hufanya baina ya kuchomoza alfajiri na kuchomoza jua, huleta swala za bwana mtume 5000. Na hii ibada ni siri baina yake na Mola wake na wale kirama katibin, hakuna anajua. Kwa ukishamwambia atajua umetumwa na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana aliamka asubuhi, sasa imekuwa ni usiku wa kuamkia siku ya 30 ndio kampata mtume, na siku hiyo anatakiwa ende afikishe pesa za watu, na ameamka hamiliki lau dinari moja. Akaenda kwa Ali bin Isa al-Wazir, akakuta watu wanaingia kwa haja zao. Falamma hana waqtu dukhuli fadakhalahu, ilipofika wakati wa kuingia naye akaingia. Alipoingia akamwambia Ali bin Isa al-Wazir, baada ya kumsalimia akamwambia, ana rasulu rasulillahi ilaika litusaddida anni daini 3000 dinar, mimi ni mtume wa mtume wa Mungu kwako nilipie deni dinari 3000. Ali bin Isa al-Wazir alimuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, fama hadhi hatta yakuna rasulullah yursiluka ilayya, kwanza nina hadhi gani mpaka mtume akutume kwako? La pili, fama mistaqu hadhi almaqalat, ukweli wa maneno haya ni nini? Kwa hiyo yule bwana akamwambia haya maneno pia nilimuuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akanifundisha alama kwamba wewe una ibada ya siri hufanya ya kumtakia rehema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuchomoza alfajiri na kuchomoza jua huzileta swala za bwana mtume 5000, na ibada hii ni siri baina yako na Mola wako na wale kirama katibin. Ali bin Isa al-Wazir akashika kichwa chake yule, fakabalahu, akakibusu, akasema marhaban bi rasuli rasulillah, karibu mtume wa mtume wa Mungu. Akamwita kijana wake akamwambia, njoo lete mizani na dhahabu. Akaletewa mizani na dhahabu, akapima dhahabu ya dinari 3000. Akamwambia, hadha tusadidu bihi daina, utalipa deni lako. Kisha akampimia dhahabu ya thamani ya dinari 3000, akamwambia hadha liliyalika, hii ni kwa ajili ya familia yako. Kisha akampimia dhahabu ya dinari 3000 tena, akamwambia hadha tutajiru bihi, hii utafanyia biashara. Anasema fakharajtu min indi Ali bin Isa al-Wazir wa ana rajulu amliku 9000 dinar, nikatoka kwa Ali bin Isa al-Wazir ninamiliki dinari 9000. Famaratu ila albayt, nikaenda nyumbani, wa wadatu 6000 dinar, nikaweka dinari